Diamond kwenda Marekani, hiyo imekaaje? Lakini pia kwenye issue ya Rayvanny na Paula, inaonekana stori zote ambazo ziko kwamba Rayvanny atamuoa Paula, ujauzito wa Paula, ni kwamba ina trend ambayo inatengenezwa hapo, lakini hakuna mahusiano ya serious ambayo yanaendelea mpaka leo hii. Hivi iko vipi hiyo? Tuweke sawa Babalevo.
Kuhusiana na safari ya kwenda Marekani, ni kweli nilikuwa nataka kwenda Marekani, lakini nimesign deal na Active kama hivi. Wanataka kuona unafanya kazi yao hapa. Unaenda umesign deal, umechukua milioni 100 za watu, alafu unaenda Marekani na wakati Active hawafanyi kazi na wao watu wa Marekani. Huwezi kutangaza biashara za Marekani. Kwa hiyo lazima niwepo hapa, nifanye kazi zao, niwatangazie biashara zao, pia ni wa connect wateja pamoja na wateja wetu ambao tuko nao. That is. Lakini kuhusiana na Paula na Rayvanny, niwaambieni tu siri. Paula anaenda chuo, kwa hiyo hiyo ndoa huwezi kumuoa mtu anaenda chuo. Tumwache kwanza amalize chuo, akirudi ataolewa. That enough. Au kuna swali lingine ndugu yangu? Anaenda chuo nchi za nje. Sasa hiyo sio mimi, hiyo ni Rayvanny umuulize. Rayvanny ndo anajua sehemu gani amempeleka mchumba wake, amelipa maada mamilioni ya fedha. Kama kuna mwingine tuongeze mawili ya mwisho kiongozi. Tumalizane nao tu. Mnakuwa mtata. Acha tumalizane nao.
Okay, Babalevo, hongera sana kwa dili kubwa, lakini pia hongera Active kwa kuweza kuibadili harakati za Bongo na kuwa Active.
Asante. Yeah. Yeah.
Ni dili kubwa na nadhani ni mafanikio kwa vijana kama John Sambila.
Yeah.
Tamani pia na yeye tungemuona hapo mbele akituhakikishia watu ambao tulikuwa tunapenda kutembelea pale kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri kupitia Active kwa ajili ya kesho na kesho kutwa.
Hii ni press kwa ajili ya msemaji, na ndio maana imeandikwa pale msemaji, na yeye sio msemaji. Kwa hiyo kuhusiana na Johnny ambaye ni harakati za Bongo, nilichomekea tu, lakini msipate engo mkataka kwanza kama mnamdai mwanze kumtoa kolomeo. Unaweza kukuta hata kulipwa bado hajalipwa. Ni mtu ambaye amefanya kazi na watu Active kwa muda mrefu sana akiwa yuko chini chini. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao yeye ndo ameniunganisha na hii biashara. Kwa hiyo yeye anaijua hii biashara, ni mmoja kati ya mabosi wangu katika this business. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio vizuri kukaa hata hapa naye bosi anaelezea eti nimelipwa shilingi ngapi? Hivi niacheni mimi nikielele, kwa sababu mimi ni msemaji, kazi yangu ni kusema. Yeye sio msemaji, mwacheni apige kimya, au sio jamani? Unajua Bongo 5 mnatamani hiyo deal ingekuja kwenu, mna midomo sana ndio shida.
Bwana Babalevo, kwanza hongera. Hilo la kwanza, mimi naitwa Mzuzuri kutoka nje ya box, lakini kubwa zaidi nataka nijue kitu kimoja.
Asante sana. Yeah.
Babalevo, umekuwa ni mtu ambaye unamkandia sana Harmonize Konde Boy, na kwenye show yake kule Marekani amefanya show zake, toa yake, lakini video zake na video zake ni tofauti. Yeye anaonekana amejaza, wewe unatoa video ambazo kama hajajaza kwenye show yake, ni watu wanahesabika walio watatu.
Yeah.
Sasa mimi nataka niulize swali la kwanza, zile video unazipata wapi na kwa nini huwa unamwandama sana Harmonize? Kwa sababu yuko anagombanisha na bosi wako?
Kwanza mimi sijawahi kumwandama Harmonize, unanisingizia au sio bana? Na kiuhalisia moja kati ya watu ambao washawahi kumwandama mwenzake kati yangu mimi na Harmonize ni yeye. Yeye ndo aliniandama, kanipeleka mpaka polisi, nikaenda, akaja kamanda wa kanda maalum akaeleza kama Babalevo ni mmoja kati ya watu ambao wamesambaza video za Harmonize. Nikapelekwa lock up Central au sio bana, nikapewa heka heka zote. Au sio bana, tukasubiria kesi iende mahakamani, akagundua hana ushahidi, akakimbia. Umeona bana? Kwa hiyo tunasubiria muda upite wa kuweza kukata rufaa ili sasa tumrudishie na yeye hiyo kesi. Amejaza zangu, anaonekana amejaza. Angalia katika video zangu nani anaimba au tunamuedit mpaka ni yeye. Kutojaza Marekani ni kitu cha kawaida. Lakini kuna vitu vya kawaida huwa mtu hataki vionekane, unajua. Ni kitu cha kawaida kabisa kwa sababu kule sio kwao, sio Tandahimba. Au sio bana? Kule kuna wazungu na wazungu kama hawakuelewi hawakuelewi. Kwa kifupi ni kwamba show zake mbili tatu hazikupata watu wa kutosha, au sio bana? Kwa hiyo kama alitaka kudanganya Watanzania kwamba nimejaza, sasa sisi tumemuonesha mapema wa ndugu yangu. Kuna watu wetu wako humu ndani, Wakongole, so wamegundua kama Bamwizi habajajaza. That enough bado. Nadhani tumemaliza, au sio?
Babalevo, la mwisho, na swali la mwisho.
Okay,
Miezi kadhaa nyuma Diamond aliposti video ikionyesha amevaa cheni na akasema kwamba wasanii waache kuvaa Goroka sio atapata kansa.
Yes.
Vipi kuhusiana na cheni yake, maana ilizua tafrani sana jana usiku baada ya post kuonyesha watu akasema kwamba ni mule mule katika cheni ambazo wanazovaa watu ambao wanaambiwa watapata kansa.
Nimeelezea bei ya hii cheni. Kuna ni kweli kuna wasanii wanavaa cheni akipita airport ananasa. Au sio bwana? Unadhani unanielewa vizuri. Sasa nitakupa ruhusa wewe kama unaweza uje usome logo ya hii cheni hapa. Njoo usome. Njoo usome, hili ni duka ambalo Davido ndipo aliponunua. Hii hapa, soma logo. Hapa kwenye hiyo.
Ndio.
Soma. Angalia sehemu ambapo pameandikwa, angalia. Hiyo ni sehemu ambapo Davido alienda kununua cheni. Mimi wanaitwaje?
ISJ IC IC
Ice nini? Ice nini?
ICJTZ.
Unajua wale wanaitwa Ice nini? ICJTZ. Wale ambapo Davido alienda kununua ndio ambao wamemuuzia Diamond this chain. Na mimi Diamond ananijua ni mbishi, hawezi kuniuzia kitu kizito nibebe shingoni kumbe ni goroka. Au sio bana? Na ndio maana hawezi kunipa kitu ambacho ni goroka. Kwa hiyo all in all ni OG, na hii zawadi Diamond kumpa mtu ni ngumu. Jana yenyewe ndio amempatia Queen Darleen pia. Queen Darleen baada ya kuona nimepewa na akaona yani Babalevo anapewa mimi nanyimwa, naye akapewa. Au sio bana? Lakini still ni WCB for life, tuko pamoja. Nashukuruni sana wote, tunaomba watu wote mwatangazie wa follow account ya Active Media 24 ambayo ndio page yetu ya Instagram.
Naomba kuongezea YouTube.
Cheni hii nimepewa zawadi jana usiku saa 7 kwenda saa 8 tukiwa tuko studio tunarekodi na Diamond Platnumz.
Yeah.
Akanambia, Babalevo, tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kipindi kirefu, umekuwa kujituma na kila siku inavyozidi kwenda umekuwa unakuwa mkubwa. Kwa hiyo cheni hizi ni chache alizileta kwa ajili ya wasanii wa WCB. Kwa hiyo akasema, akaingia ndani akasema nakuvisha hii cheni kwa ajili ya kukuonyesha wazi kwamba tuko pamoja.
Sawa sawa, hongera sana.
Yeah.
Sasa tuende kwenye swali. Umesema wewe utakuwa unafanya connection na makampuni mbalimbali kuhusiana na Active Media. Tunafahamu unafanya kazi Wasafi. Huoni kwamba utakuwa unawapunguzia deal mabosi zako kule ambapo unafanya kazi?
Moja kati ya vitu ambavyo nilivifanya kabla huja sign deal kama hii, lazima ushirikiane, washirikishe mabosi zako. Diamond is my big boss. Kwa nilikaa naye nikamwelezea katika uhalisia kazi yangu ambayo naifanya na Active, na akatoa go ahead. Na mimi hamna mtu nayemuogopa hapa duniani kwa sasa hivi kama Diamond Platnumz. Akishatoa go ahead naenda. Hamna mtu mwingine wa kunizuia, au sio bana? So Wasafi Media, mimi ni mtangazaji katika kipindi cha Mgahawa, lakini huku Active mimi sio mtangazaji, mimi ni msemaji. Nadhani ujaribu kuweza kuweka utofauti, na utaona sisi tutakuwa tunafanya press kila wiki. Kila wiki tutakuwa tunaita press, tunaelezea ni biashara gani ambazo zimepungua bei, ni kampuni gani ambayo imetoa punguzo na kila kitu, kuwaelezea watu. Kwa hiyo hata nyie kama kuna hii walao angalau ambao mnaokota, jiandaeni kuokota kila wiki. Kwa hiyo tutakuwa sisi kama Active, nyie ni media wenzetu, sawa? Kwa sisi tutakachokifanya pia riziki yetu tunaipata, tutakuwa tunagawia na nyie ili mwende mkafikishe ujumbe kwenye jamii au kufikisha ujumbe kwenye makampuni mbalimbali. Kila wiki tutakuwa tunafanya press kuwaelezea. Kwa kifupi, nataka kufupisha kwa kifupi, tunapewa mamlaka ya kuanza kushusha bei ya kila biashara. Mamlaka ya kutangaza tumeshusha bei. Kwa mfano ni maji gani, maji fulani yameshusha bei, na tukishusha hatushushi Dar es Salaam peke yake, tunashusha Tanzania nzima. Kwa kama uko Kigoma, sisi tuna page yetu ambayo inaitwa ya Instagram, inaitwa Active 24. Hiyo page ndio itakuwa inaelezea kama Kigoma nenda kwenye maduka fulani ambao haya maduka listi hii kwa watu wa Kigoma, ukienda bei ya Omo tumeishusha 50%. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Kwa hiyo kama uko Mwanza tutakuelezea kwa page ya Active, ndio maana mama ameelezea pamoja na kiongozi hapo. Page ya Active itakuwa inafanya kazi pia ya kutangaza makampuni ambayo tunafanya nayo kazi, ni vitu gani ambavyo wameshusha bei au vitu biashara gani mpya ambayo wameingiza kwenye soko. Kwa ndio kazi tukakuwa tunaifanya. Kwa hiyo Babalevo anapewa mamlaka, Mungu Baba amepewa mamlaka ya kuanza kushusha bei biashara zote. That's why tumesema makampuni ambayo tuko nayo au wateja wetu kwa sasa hivi ni haya, lakini tunatoa nafasi kwa makampuni mengine ambayo yataona hii fursa yaje tufanye kazi na Active, na sisi tutafanya kazi ya kuhakikisha biashara zao mpya au bidhaa zao mpya tunaziweka sokoni, lakini pia mapunguzo yao, promotion zao kutumia Active au sio bana, kupitia page yangu, lakini pia kupitia page ya Active 24 tunatangaza hayo mapunguzo yao au hizo bidhaa zao mpya ambazo wanazifanya. Kwa hiyo Active inafanya kazi kwa upana na makampuni mengi, lakini Wasafi hakuna shida, tunaendelea kuenjoy na huku ni hela nyingi. Nimemwambia Diamond haya mamilioni more than 100 million siwezi kuacha, au sio bana? Diamond tena nizuie usichukue milioni 100 kwa sababu labda ukichukua sijui kuna wateja wao watashindwa kuja kwetu. Hapana, nimeona kuna wateja wanatangaza kwenye Clouds, wengine wanatangaza Wasafi, wateja hao wanatangaza EFM. Kwa hiyo ni biashara inazunguka, so it's not big deal, au sio?
Babalevo, mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza ni kupe kwanza hongera kabla sana kwenye swali kwa kuwa msemaji wa Active Media.
Yes.
Lakini swali langu la kwanza linaenda kwamba umeingia deal la milioni 100.
Yeah.
Tuliona pia kuna msanii Ichibaba pia aliingia deal la milioni 100, alafu baadaye tukaona sitofahamu zikawa nyingi sana. Lakini swali langu la pili, jana uliposti cover ya album ya Alikiba. Lakini katika hayo maelezo yako ulimtaja msanii kutoka Konde Gang, na maanisha Chidi, ukasema kwamba amemkimbia Mac Voice, sasa ameenda kudondokewa na kitu kizito. Kitu gani kilifanya uandike comment ile katika page yako ya Instagram?
Kwanza kabisa mwanzoni nimeelezea hapa na nimetoa muono kwa wasanii wengine au wasemaji wengine kwamba waache kufanya kazi na makampuni ambayo hujakagua vizuri. That's why unaingia mkataba na kampuni alafu baadaye unakuja kugundua kwamba hiyo kampuni inaweza kuleta matatizo kwenye jamii. That's why mimi nimewakagua Active, nimeona tunaweza tukafanya nao kazi, lakini pia mimi mikataba yangu huwa ni mikali mno. Mimi nasaini mikataba ambayo na uhakika 100% kwamba italinda haki zangu, lakini pia italinda haki ya mtu ambaye nafanya naye kazi ili niweze kujituma. Na moja kati ya vitu ambavyo wakati Diamond Platnumz ananivisha hii cheni jana, aliniambia hakikisha watu wanaokulipa fedha unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi kwa juhudi, ili makampuni mengine yaone juhudi zako waweze kuendelea kupata deal. Sasa kuna watu wengine wanaingia kazi na makampuni, mwisho wa siku yanakuwa ni ya hovyo. Hata mimi nishai kuingia mkenge kwenye baadhi ya makampuni, lakini baadaye nikagundua kwamba yatakuja kuniingiza kwenye shida na nikajiondoa haraka iwezekanavyo na nikaacha hela. Kuna kampuni nimeacha zaidi ya milioni 18, lakini niligundua kwamba hii kampuni mwisho wa siku itakuja kuniletea mimi matatizo na itachafua brand yangu. Kwa hiyo nikarudi nyuma. Umeona bana? Sasa sehemu ambayo mimi nilikuwa nalipwa milioni 18, kuna mtu mwingine alienda hapo akalipwa sijui nadhani milioni 3.5. Mbio akasaini, akaita waandishi wa habari akasema sana ni Mwijaku. Lakini sasa mwisho wa siku kinachokuja kutokea, unakuwa una saini mikataba mingi alafu hela hauna. Au sio bwana? Hela hauna, that is. Lakini kupitia Active mtaanza kuona mabadiliko na mtaanza kuona nyumba yangu ambayo najenga soon namaliza, na nitawaita katika uzinduzi, tutasherehekea, au sio bwana? Mwenyezi Mungu ananishushia riziki na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Kuhusiana na issue ya jana ya Alikiba, nimempongeza Alikiba kwa jana alivyo zindua cover yake, au sio bwana, The Only King, au sio bwana? Alikiba ni msanii kutoka Kigoma, ni mama homeboy, na mimi nashukuru sana, au sio bwana? Nimekuwa nikisupport mambo yake mara kwa mara, lakini na yeye tunamuomba kama hivi Active nimepata hivi kadiri, una post na wewe Alikiba kwamba hongera nawe Babalevo mpata Active na nini na nini. Ukijizima data na mimi kuna siku na mimi nitajizima data, ndio inaonekana kama Babalevo au support. Lakini nimesign deal kama hii ya more than 100 million, kwa sababu ni dola karibia 50,000, karibia milioni 100 na kitu, au sio bwana? Lakini unakuta msanii mwingine badala ya kushangilia ananuna. Umeona bana?
Ananuna. So Alikiba nilimsupport, na yeye kama atapata fursa ya kuona press hii asupport Active Media au awatagi hata kwenye Instagram page yake inaitwa Active Media 24. Tunapomaanisha Active Media 24 tunamaanisha kwamba ni Active Media masaa 24 tunakuwa tunatoa habari mpya tofauti tofauti. Nadhani nimekujibu vizuri. Kuhusiana na huyo msanii mwingine, sio lazima Chidi awe anatoka Konde Gang, kuna Chidi wengi, kuna Chidi Benzi, au sio kuna Chidi Mapenzi ambaye ana duka, wako machidi wengi, au sio bana? So it's not big deal. Yeah.
Okay. Babalevo, naomba nirudi swali kwa wakuu hapo kidogo. Mmesema tayari mlishaanza kufanya kazi na Omo, Vimto pamoja na Zantel. So tuangalie ni punguzo gani ambalo ama ni aina gani ya kazi mlishaanza kufanya nao hawa makampuni. Sababu umesema issue ya mapunguzo na vitu vingine. Nataka kuangalia kwamba Zantel wamepunguza kitu gani, Vimto wamepunguza kitu gani, ama wamefanya kitu gani kupitia nyinyi.
Samahani. Okay, tumesema hapa kwamba leo tunazindua. Baada ya kuzindua, kila wiki tutakuwa tuna press ambayo itakuwa inasema ni biashara gani au ni bidhaa gani ambayo imeshushwa bei na makampuni ambayo tunafanya nao kazi. Au sio bwana? Kwa hiyo kwa sababu hawa tuko nao, tutegemee wiki ijayo tukiwaita hapa tutawaambia ni vitu gani ambavyo vimeshushwa bei na ni maduka gani ambayo tutayaposti kupitia peji yetu ya Active Media 24 Instagram pamoja na peji yangu, ni maduka gani na ni sehemu gani ukienda, ukifika kwenye hilo duka wewe fika waambie bana, mimi nimetumwa na Babalevo, nimeambiwa kwamba hapa kwenu mmepunguza bei vitu. Sawa? Bei ya Omo badala ya kuuzwa shilingi 2000 imeshushwa sasa hivi inauzwa 1000. Babalevo ndo kaniambia. Au sio bwana? Akikubishia mwenye duka jirekodi, nitumie, tutumie si kupitia namba nimewaambia hapa, nimewatajia namba ya simu. Tutumie message, tuambie bana, mbona mmetangaza duka fulani linapunguzwa lakini tumeenda tumekuta kuna mkwamo. Au sio bwana, mwenye duka hapunguzi. Mbona bana, sisi ndio tunajua jinsi gani ya kuweza kudili, lakini tuna uhakika 100% tukitangaza duka tayari ameshafikiwa, kwa sababu active, umeona tuko active kweli. Au sio bwana, hapo tulipo tuko na hii press tuko 200. Sasa bado huko mitaani kila kona. Tuna mabinti soon mtaona nakuwa hapa na msemaji mwenzangu wa kike. Tutamtambulisha hapa hapa, tutaita press, tutawaambieni. Atakuwa amekaa hapo wa kike, mimi wa kiume. Wa kike atakuwa anatangaza sasa kuna bidhaa zingine tutakuwa tunashusha bei, labda zile nanili mikate ya wanawake na nini, mnajua. Siwezi kukati bendo natangaza mapedi. Yeah! Haya, tunataka tutatafuta binti ambaye atakuwa kazi yake anazungumzia mambo hayo ambayo yanahusu wanawake. Nadhani inaeleweka vizuri. Au sio bana? Inatokea issue labda ya watoto, tunashusha labda vitu bei, vitu vya wakina mama wajawazito, yeye ndio binti atakaa hapa ataelezea kila engo kuhusiana na mambo ya wanawake. Lakini mimi kama bosi wake, sababu ndio namwajiri huyo, asije akawa kielele na ni mwanamke. Anaweza akawa yoyote, au sio bana? Tunaangalia katika mabinti ambao ni wastaarabu. Hatuwezi kuchukua mtu ambaye ataenda kuchafua brand ya Active. Au sio bana? Tutachukua mtu ambaye ni mstaarabu, tutafanya naye kazi. Kwa hiyo tuna uhakika 100% kwamba wiki ijayo tutaanza kutoa mapunguzo ambayo tunapunguza kupitia Active Media.
Babalevo, tumeona unapata deals nyingi sana na tulikuona umechukua baadhi ya wasanii ukiwasaidia, kwa maana kwamba alikuwa ni yule msanii wako wa kike OT, na tumeona pia Rayvanny na msanii wake juzi amemuonyesha Mac Voice kitu kama hicho.
Yeah. Yeah.
Lakini pia Babalevo, hatujaona chochote kinachoendelea juu ya wasanii wako. Rayvanny ni msanii wa juzi tu, ameshika msanii mmoja mkono, amempeleka mjini. Sijui kitu gani kinakuangusha.
Kumsimamia msanii ni hela na Rayvanny ananizidi hela. Kwa hiyo sasa unapokuwa umepata deals kama hivi mamilioni ndio unaweza ukamchukua msanii. Rayvanny ule msanii wake huyu wa South Africa kashoot video South Africa na kila kitu bla bla bla. Kwa mimi nikaona siwezi kuchukua msanii nikampeleka South Africa nikaacha kununua matofali ya kujenga nyumba yangu. Unaona kuna kuwa na mvutano hapo. Kwa hiyo unapokuwa unapata kidogo unaweza kuwekeza kwa msanii kidogo. Lakini Mungu akisaidia sasa hivi tunapata deals kubwa. Next week tutatangazia deal nyingine tena nimesign. Au sio bwana? Yenyewe ni more than 150 million. Ambayo tutakuja tena tutatangaza hivi hivi. Au sio bwana? Mtashuhudia. Mwezi huu namaliza mkataba na watu wa Sokabet. Kwa hiyo soon utaona kitu kingine kinasainiwa, dili kubwa zaidi. Au sio bwana? Lakini kupitia mwamvuli wa nini? Wa Active. Au sio bwana? Kwa baada hapo unaposaini unaweza kusema sasa hii milioni 40 naweza nikawekeza kwa msanii nimsaidie. Umeona bwana? Lakini una milioni 40 hiyo hiyo uwekeza kwa msanii, hata mke wako mwenyewe mtakorofishana. Unapeleka wapi hiyo milioni 40? Naipeleka kwa msanii. Hujanunua simenti.
Nani? Ongea vizuri.
Yule msanii wako wa kike, inavyosemekana kwamba sasa hivi hamfanyi kazi tena pamoja.
Nikwambie tu wazi. Kwanza mimi msanii nikiwa namsaidia ni tofauti na lebo zingine. Mimi nikiwa nakusaidia, ukiona umefanikiwa unajiendea zako unaenda. Kwa sababu lengo ni kukufanya nini? Ni kukupush. Yaani mimi siwezi kusema mtu eti kwamba unaenda wapi? Ele hapana. Mimi nikikupush na kusaidia kama nilivyosaidiwa mimi. Mimi nimesaidiwa tangu natoka Kigoma mpaka leo. Tangu nakanyaga Dar es Salaam hii sina sehemu ya kulala, nimesaidiwa pa kulala, sina sehemu ya kula, nimesaidiwa pa kula, mpaka leo hii najitegemea mwenyewe, nakaa kwenye nyumba, nalipa more than 24 million kwa mwaka na enjoy na kila kitu ni misaada. Cheni yenyewe umeona hii cheni ni zaidi ya dola 6,000, zaidi ya milioni 13. Au sio bana? Mimi milioni 13 ningenunua cheni na natamani niiuze nikanunue cement, lakini tutakofishana na Diamond. Umeona bana? Umeelewa vizuri? So kila kitu unasaidiwa kwa unapopata ulikuwa unasaidia na unasaidia watu. OT ni mdogo wangu, mimi ndo nimemtoa Kigoma, nimemleta hapa Dar es Salaam, namsaidia. Anapata sometime masponsor, anataka kujaribu kupata wao angalau achoropoke, akifeli arudi, tunaendelea na maisha. Wale huyo ni binti mzuri. Sasa eti kwa sababu mimi ndio nammiliki basi hata akipata eti bwana eti hamna kwenda kwa huyo bwana, jamani. Sasa bwana unamuoa mwisho wa siku atanikorofishanisha na mke wangu, itatokea vurugu. Kalima story ni wambea sana.
Okay.
Nitachukua maswali mawili ya mwisho, tumetumia muda mwingi wa kutosha.